Zungumzia Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameintroduce hii bima kwa watu wote, bima kwa wote. Nadhani sasa ni initiative nzuri kuona tunapata hiyo notion kama Watanzania. Kiongozi wetu wa nchi ameleta hili jambo na sisi tuliunge mkono kwa kwenda kufanya hivyo, kujiunga katika bima ya watu wote ambao maradhi kama hivi yanatutokea, basi unakuwa mtu huna mashaka, unakuwa na bima yako na serikali inaweza kubeba zile gharama. Hicho pia nimejifunza, lakini pia nimejifunza pia kuendelea kuwa kuungana kwa pamoja katika masuala ya matatizo. Lazima tutengeneze marafiki, tutengeneze umoja, tutengeneze mshikamano na kupendana, ili mambo haya yanapotokea basi unakuwa na watu ambao pia wapo nyuma yako na wanaweza kukupa support katika masuala hayo.
Mheshimiwa, hapo hapo Meja amekuwa kuna wakati anaposti taarifa, wengine wanahisi ni kiki. Neno lako kwa wasanii inapokuja wakati mwingine kiki zetu ama kiki zenu au kiki zao wanazozifanya, watu baadaye wanachukulia vitu serious, lakini kumbe ni utani. Kuna muda vitu vinakuwa serious na watu wanachukulia utani. Lipi neno lako hususan kwa mtu kama Meja ambaye amekuwa na nyakati hizo kila wakati?
Mambo yanaenda kwa kubadilika. Mimi nimefanya music miaka 15. Nikiri ni moja ya wasanii ambao sikuwa nategemea kusema kitu nitoe wimbo. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu, ni mmoja wa wasanii ambaye nilikuwa kila nitaotoa ina hit. Yaani mimi nikisema nasimama kwenye stage napiga nyimbo 15, nyimbo zote watu wanaimba. Na sikuwahi kusema nataka kitu fulani, nimemdate nani, nimefanya nini. Alhamdulillah. Lakini moja ya strategic, umeelewa, katika music ilikuwa lazima useme, utokee na story na nini, na mambo mengine yalikuwa yanaenda. Lakini niseme tu sasa hivi Watanzania mindset zao, they know a good thing, they know good stuffs. Watanzania wanajua vitu vizuri. Wewe njoo useme nywele zangu zimenyonyoka, sijui nimefanya nini, end of the time end product ambao utatoa kama mbaya, Watanzania hawatoipokea. Kwa zamani sisi ulikuwa unaweza ukaja na kiki na nyimbo ikawa mbaya ukasogea. Sasa hivi Watanzania kwenye masuala ya entertainment music wanajua. Kwa hiyo sidhani kama pia ni good strategic. Ni wahase tu wasanii wenzangu ambao wao wanaamini katika masuala ya kiki. Watu wanahitaji music. Good music wanahitaji. Alafu siku hizi, zamani unajua lazima sijui DJ gani akupige, nani akuzungumzia. Sasa hivi mtu unaweka ngoma kwenye social media na inanyanyuka. Kwa hiyo it's all about good music na watu wanajua vitu vizuri. Sidhani kama hiyo inatija sana this time around kwamba we useme umedate nani, we kadeti hata na shetani. Ukirudi kama nyimbo mbaya watu hawaipokei. Sasa
Sheta, hapo hapo kwenye kuasa wasanii umezungumzia, pia tungependa useme neno lolote kwa labda ambao wanakuja kwenye matukio kama haya ya kijamii zaidi, wanalinda brand labda msibani, kutokana labda na lifestyle wanaokuja nayo au aina ya mavazi ambayo wanavaa kwenye matukio kama haya muhimu zaidi.
Wanaokuja sina uhakika kwanza kama hao wapo.
Wapo
Wapo hapo, okay, sawa. Mimi nimeichukua kutokea kwako kwamba mtu anakuja msibani Kulinda brandi.
kulinda brand.
Kulinda brandi au kutangaza brandi sasa?
Kulinda brand, yani labda kuna aina ya mavazi ambayo wanavaa, ukimjaji unaona bana, huyu kuko msibani labda anavaa hivi hivi na hivi.
Nimesema hapa kuna kuzaliwa, kuna kuishi na kuna kufa. Kufa ni kifo ni ibada, mazishi ni ibada. Sidhani kama jambo la msingi especially kwa let's say kwa dada zetu hata ndugu zetu wengine kwenda kwenye msiba na kutegemea kwamba utatoka utazungumziwa au watu watakuzungumzia, sidhani kama ni jambo zuri. Kiutamaduni yetu, culture yetu, Watanzania hatuko hivyo. Tunakwenda kwenye msiba kufarijiana, kumfariji mtu ambaye amefiwa. Kwa hiyo mimi nadhani ni rai yangu kwa vijana wenzangu, na kwa sababu mambo hayo nadhani yanafanywa sana na vijana wenzangu, tunapotokea katika masuala kama haya, zipo sehemu ambazo watu watataka fashion, utavaa vizuri, entertainment hizo naenda. Ukija kwenye msiba hakikisha unamwombea dua. Chakula cha marehemu ni dua. Ukija hapa sasa umevaa mavazi yako, unataka watu wakuangalie wewe, hata dua Mwenyezi Mungu aweze kuipokea. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana wenzangu ambao wanakuja kwenye msiba, jamani, tuje kwa ajili ya ibada, kumfanyia mwenzetu dua, kumwombea Mwenyezi Mungu ampokee, na tujifunze kwamba upendo, kuhamasishana. Sehemu za misiba ndio sehemu za watu kupatana kama waligombana, pia kuzungumza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama wapo watu wa design hiyo, rai yangu ni kwamba waache. Tukija, unajua sehemu za msiba ni sehemu za kujistiri kwa dada zetu na sisi wengine Wa kiume ni sehemu za kuhamasisha amani, upendo na mshikamano kati yetu.
Tunashukuru sana.
Karibu sana, asante sana.